Kuhakikishia wakuu wa polisi wote mliopo hapa kuwa Jeshi la Polisi Tanzania litaendelea kuwa mwanachama wa EAPCCO, AFRIPOL na INTERPOL. Hata ukiangalia katika dira, dhima, malengo, kanuni, taratibu na vithaminiwa vya Jeshi la Polisi Tanzania, utaona vinakisi kile kinachofanywa na INTERPOL pamoja na EAPCCO kwa lengo la kuifanya dunia iwe sehemu salama ya kuishi. Ninawaahidi kwa kutumia uwezo na maarifa yangu kupitia ushirikiano kuwa nitaendeleza mazuri yote ambayo pia yaliwahi kufanywa na wakuu wa polisi waliotangulia. Napenda kuhakikishia kuwa katika kipindi changu tutaendelea kuboresha ushirikiano pamoja, hasa katika nyanza za mambo yafuatayo. Kama mgeni rasmi alivyosema, swala la mafunzo ni la msingi, swala la operations za pamoja ni za msingi sana, swala la upelelezi, kubadilishana taarifa za intelligence, kubadilishana uzoefu kwa kiutendaji kupitia mazoezi ya command post exercise na field training exercise, kuhakikisha ushiriki wa wananchi zetu katika michezo ya majeshi kila mwaka, kuhimiza utekelezaji wa maazimio yatakayofanyika yatakayofikiwa kwa kufanya ufuatiliaji wa monitoring, tathmini, evaluation, ukaguzi na inspection, na kuelekeza nini kifanyike way forward pale itakapobidi. Kuhakikisha vikao vya ujirani mwema baina ya nchi wanachama vinaimarishwa.
Vile vile natambua kwamba katika jukumu lenu la kutekeleza sheria bado mna changamoto mbalimbali zinazohitajiwa kufanyiwa kazi ili muweze kufikia malengo yenu ya kiutendaji kwa haraka zaidi. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na utashi wa kisiasa wa kila nchi. Ili kutokomeza uhalifu aina hiyo yote ile, utashi wa kisiasa unahitajika sana katika kila nchi. Lengo ni kuvipatia nguvu vyombo vya dola katika kusimamia sheria zake. Niwatakie wanasiasa wengine tutoe ushirikiano kwa vyombo hivi ili viwe na meno kwa kutunga sheria zitakazowawezesha kufanya kazi yao ipasavyo na kwa mafanikio makubwa. Lakini utofauti wa sheria baina ya nchi zetu, ni dhahiri kuwa iwapo sheria zetu zitabaki kuwa tofauti, tutaendelea kutoa mwanya kwa wahalifu. Wahalifu wataendelea kufanya uhalifu nchi moja, lakini pia na kukimbilia nchi nyingine ambako sheria haiwabani. Lakini sheria zikiwa zinafanana, watakosa mahali pa kukimbilia. Kama kila nchi inasimamia sheria, kwa mfano ya udhibiti wa madawa kulevya, na sheria ni imara, hakuna mla dawa za kulevya atakayetoka Tanzania kwenda Sudani akipitia Kenya na Somalia. Popote atakapopita atakamatwa tu. Tuchukue hiyo kama mfano. Tatu, udhaifu wa utunzaji wa kumbukumbu za wahalifu na uwekaji wa taarifa za wahalifu katika kanzi data za INTERPOL, hasa kwa makosa yanayovuka mipaka. INTERPOL ipo kwa ajili ya kusaidia shughuli za upelelezi na ukamataji wa wahalifu. Hata hivyo, katika kufanikisha jukumu hilo, INTERPOL inategemea uwekaji wa taarifa za uhalifu katika kanzi data zake ambazo nimeambiwa zipo na makundi mbalimbali. Kama hatuweki kumbukumbu za wahalifu, basi watakuwa wakipita kila mahali, kila mipaka, pasipo na kubainika na mtu yoyote yule. Ni muhimu tuimarishe kuwa na hizo takwimu au kanzi data, popote anapopita awe anatambulika kwa picha na taarifa zake kila nchi. Fanyeni hilo ili tuanzishe, na kama mmeanzisha tuendeleze. Nne, vitendo vya rushwa kwa baadhi ya watendaji wetu. Nimesema hapo awali kuwa rushwa huambatana na baadhi ya makosa yanayovuka mipaka, na endapo hatua madhubuti hazitachukuliwa kuimarisha uadilifu, vitendo vya rushwa vitashamiri na kupeleka kuimarisha na magenge ya uhalifu, kwa vile wahalifu watakuwa wanajua mahali pa kukimbilia kwa kwenda kutoa rushwa. Kwa lugha nyingine, mnayo dhamana na deni kubwa kutoka kwa walipa kodi wa nchi hizi mnazoziongoza kuhakikisha kwamba walipa kodi hao wawe na matumaini makubwa na nyinyi katika kulinda mali na usalama wao, katika kuendesha shughuli zao za maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii bila hofu yoyote. Kwa mantiki hiyo, mkutano wenu huu utakuwa na maana zaidi kama mtatoka na maazimio yatakayofanya ukanda wetu kuwa salama zaidi na kuwa wa amani zaidi, na kwamba amani hiyo Lazima iwe inalindwa na sisi pia. Nataka nitumie nafasi hii pia kuhakikishia serikali zetu ziko tayari kuwaunga mkono kuhakikisha kwamba kazi yenu inaleta matunda kwenye nchi zetu. Tumekuwa na mikutano ya kikanda ambayo tunajadili mambo mengi. Kati ya mambo tunayojadili ni umuhimu wa nchi zetu kuwa salama. Kwa maana hiyo na kwa kauli zile, maana yake tunawapa rungu vyombo vya dola, fanya kazi yenu ya kulinda amani na utulivu, jeshi la polisi likiwemo. Fanyeni kazi yenu. Nchi zetu zimeridhia kazi hii ziendelee.
Aha. EAPCCO, EAPCCO, You, huh?